Ukijua kwamba yale yaliyokufanya uingie katika mahusiano na yeye hayapo tena, utagundua kwamba wewe upo hapo sio kwa sababu ya upendo, upo hapo kwa sababu unaogopa upweke, unaogopa utompata kama yeye, unaogopa kuna vitu vingine vinakupa wasiwasi kuishi nje na yeye. Sasa kwa nini utakapogundua sio upendo unaokufanya ujisikie hivyo itakusaidia? Kwa sababu utajiamini. Watu wengi wanafananisha zile hisia zao za maumivu wanazojisikia dhidi ya wenzao pale wanapotaka kuacha, wanadhani ule ni upendo. Kwani anaweza akakwambia mwalimu, yani nampenda nashindwa kumsahau, yani siwezi, kila nikijaribu kumsahau nashindwa, yani kila nikijaribu kumsahau nashindwa, nampenda sana. Wanahisi ile ni kumpenda sana, kumbe ni mazoea. Kwa hiyo kujua kwamba ule sio upendo, utagundua okay, huu sio upendo, ni mazoea. Namna gani naweza nikadili na mazoea? Namna gani naweza nikadili na nyege? Namna gani naweza nikadili na upweke? Kwa utajua kwamba kuna vitu baadhi unatakiwa udili navyo na sio udili na jambo kubwa la kihisia. Yaani usidili na kwamba unawezaje ukamchukia. No, kwa sababu umpendi. Dili na namna gani unaweza ukauondoa upweke, namna gani unaweza ukaziondoa nyege zako, namna gani unaweza ukajipa kampani. Kwa ukigundua kwamba kinachokufanya umkumbuke na ushindwe kumove on sio upendo, itakusaidia wewe kujua changamoto inayokufanya ushindwe kumove on na ama kumkumbuka sana ni ipi. Ukigundua kama ni nyege, utajiuliza nyege zako unazimalizaje. Ukigundua kama ni upweke, utajiuliza upweke wako unaumalizaje. Kwa utajua sehemu gani za kuzifanyia kazi. Kuna mtu ananielewa?